Nani kwa mfano? Subiri, mimi ninavyoongea na wewe unatembea, si ndio?
Usinipigie kelele.
Nisikupigie kelele nini? Lazima nikupigie kelele.
Tena sikiliza, usiniletee kwa mdomo. Ulitumwa uropoke. Kama bwanako sijui anakupa mahaba mazito, anajua kutumikia kiuno. Ulitumwa. Ulipokuwa unaropoka ndo nitamani ndo nishatembea naye na simuachi ndo nishanasa, sijui utanifanya nini sasa.
Hivi wewe unajikuta nani wewe? Eh? Yaani mimi kukusimulia kidogo tu kwamba mwanaume wangu mimi utamu wake anaonipa, eh? Ananigaragaza garagaza hivi kitandani, ananifanya hivi, ananifanya hivi, wewe majoka anayoruka mimi unayaweza? Eh? Kupinduka pinduka ninavyopinduka mimi kitandani wewe unaweza? Tena ngoja nikupe mfano mmoja. Yaani ukisikia kupinduka kama nge, hii michezo mimi ndo naiweza, wewe unaweza? Nisikilize wewe. Kaa mbali na mwanaume wangu. Diana, nakuonya. Kaa mbali na utamu wangu mama, ule ni utamu wangu mimi.
Ndivyo unavyojidanganya hivyo. Nisikize nikwambie. Kama ulichonacho wewe mimi sina, hapo nitamwacha. Ila kama ulichokuwa nacho na mimi ninacho. Umeuchunda bibi.
Una nini wewe ambacho unacho wewe? Una nini? Nisikilize kwa makini. Sitorudia mara tatu. Na mimi ugomvi na wewe siutaki. Achana na mwanaume wangu haraka, Diana. Utanishika ubaya nakwambia, utanishika ubaya. Achana na mwanaume wangu, achana na utamu wangu narudia. Achana na asali yangu we mpumbavu.
Hey, na bado hii trailer ili wewe kukukomesha mwanaharamu wewe, nitatembea nao wanaume wako wote na nina mzigo mimi nimejaliwa. Mtoto angalia kwanza mzigo mlaini kama ninanawa vile. Nitakunyosha. Yaani nitakuonesha kama mimi ndio kidawa hapa da.
Niambie unaionaje show yangu kwanza eh? Utamu kunoga. Unaonaje?
Mama, unajua wanaume tuna tabia ya kuzunguka zunguka kujaribu wanawake. Lakini kwa hii show nilokutana nayo leo sijawahi kutana nayo. Kwanza nimeenjoy, nimefurahi. Na zile staili zako za kupinduka pinduka kama nge, zile sijawahi kukutana nazo nakwambia.
Yaani mimi nikigoma mwisho wa reli ndio maana ananiita dada utamu. Unadhani wamekosea? Hawajakosea. Nilijua tu nikikupa vitu nikikuchanganyia mix bias hapo lazima uchanganyikiwe. Na nishakuvuruga.
Yaani na ilikuwa bado kidogo ni feli, lakini mimi ni mwanaume nikaona lazima nipambane. Siwezi kuiacha hivi hivi show. Maanake ilikuwa ni ya moto vibaya mno. Kusema kweli nimefurahi, nimeenjoy, yani moyo wangu umelizika.
Mimi ndo dada utamu. Sina show mbovu. Mtaa mzima wananijua. Sasa si umeona pale? Pale kuna uchachu. Yaani pale kuna ndimu ndimu, kama kuna mkeo mjamzito huko ukitaka uchachu uchachu nini ukali ukali, chukua pale. Utamu wote unaupata hapa. Dada lao ndio mimi.
Yaani hapa kama una mwanamke. Yaani mwanaume akija kwako ndoa lazima iwe matata. Staili hii.
Sio kitoto.
Sasa
Au nikuongezee dozi?
hapana, baadaye nitarudi.
Au sio? Haya.
Haya, ngoja mimi niingie hivi kati.
Sawa sawa.
Bye.
Hi. Hey. Hello, shoga yangu. Umeona mimi nikitoka na vidume ndani, cha kwanza lazima wanisifie. Jinsi gani nilivyokuwa mswiti mswiti mtamu. Wewe unao. Umechunda. Sikiza shoga yangu nikwambie. Wewe kama unataka kuwa mtamu, omba uambukizwe. Ukikaa kaa kiasala kama hivyo, utazidi kuwa mchachu. Acha watu na utamu wetu tutambe wewe. Mambo hapa tu. Shosho.
Naomba kwanza njoo huku. Naona kama unanivuruga kichwa changu. Njoo hapa mbwa wewe. Wewe, naomba uniambie vizuri. Hela yangu unanipa unipi?
Sasa mimi nitaipata wapi? Na tushaongea mama.
Unaipata wapi kivipi? Wewe unaipata Hivi, yani umekula utamu wangu alafu unasema hela unipi wewe? Umesikia sehemu za mikopo hapa?
Lakini tulishaongea kwa mimi nakukopa, baadaye nitakuja kufanya biashara vizuri.
Wewe mimi nilijua utani. Kwanza mtu mwenyewe unalimgobali likubwa likichwa liko kama hivi. Unapeleka tunafikiri unatwanga kisambu. Naomba hela yangu. Nipe hela yangu. Inuka wewe, unalala nini? Inuka hapa wewe. Inuka, mimi nataka hela.
Kumbuka mimi mjumbe, na nitakwenda polisi hapa.
Hebu na nyamaza huko, usiongee, nyamaza huko.
Biashara unafanya kwa utaalamu. Eti madam. Kuna biashara bila mkopo.
Ondoka bana. Ondoka, unafanya nini hapa?
Mimi nakuuliza tu.
Nenda nimesema.
Amwezi kunifukuza kirahisi rahisi. Mimi ndio mjumbe huu mtaa.
Ondoka bana wewe.
Hakuna kila raia anakuja lazima nitie saini. Na lazima nijue biashara unaifanya. Mimi hapa nitakopa na nitaendelea kuja na nitakuja tu. Mimi ndio mjumbe wa mtaa huu.
Nimesema nenda bana.
Mimi siondoki.
Eh?
Wewe mdude kama huu wote mdude huu mdude huu wote mimi niuache. Eti madam mimi niuache mdude. Mwambie huyo. Mimi mizigo kama hiyo yote nimeshaizoea. Mimi hapa nitarudi hapa kwangu. Nakula kote kote.
Hivi unaondoka uondoki?
Naondoka lakini nitarudi.
Ah, kia Mungu, Mungu na wanadamu bwana, shetani na watu wake. Shoga yangu. Kumbe ndio maana wanang'ania mabwana wenziwe.
Hebu nyamaza na wewe sije nikakuvuruga hapa.
Unakopwa, ni nyamaze nini? Unakopwa mwanamke mzima unakopwa. Ndio maana wanang'ania mabwana wa wenzako.
Una kazi za kufanya, umbea tu.
We, lazima nikwambie, nikupashe tena upashike shoga yangu. Usizani kwamba wanachokipata wenzako kwa wale mabwana zake na wewe utakipata hicho hicho shoga yangu.
Hebu nyamaza bwana.
Ni nyamaze nini?
Kwa hiyo
Alafu nikasikia unasema anagobole yani ana dude, anatwanga kama kisamvu. Mimi nimesikia unalia kelele kwa majirani huko akisema nje nikusaidie, kumbe ulikuwa unasikia utamu. Niambie basi vitu vyangu hivyo mwenzako. Umekopwa shoga yangu, kukopwa.
hebu ondoka hapa bana.
Wewe nenda wewe. Niondoke hiyo vipi? Ndio maana umekopwa shoga yangu. Pole.
Jamani si uende.
Pole we! Na utakopwa mpaka uishiwe pozi. Mpaka waache kutembea na bwana za watu. Tamaa mbaya.
Da. Mshenzi kanishindilia. Kanishindilia mtu mwenyewe ana dude hapa. Nilikuwa najikaza tu hapa. Ah. Hapa wenyewe mpaka nasikia kiuno kinaniuma. Leo nimekamatika sana leo. Nimechoka lakini haina shida. Linaenda tu, linaenda tu.